Huku taarifa za kuachiliwa kwa naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Sang zikiendelea kusherekewa na Wakenya wa matabaka mbalimbali, usemi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga unaonekana kupanguza tabasamu za wengi kwenye sherehe hizo.
What's your take on the ICC's inability to prosecute any of the six Kenyans that already?
Katika kipindi cha Eye on Africa kinachopeperushwa na runinga ya Ufaransa ya France 24, Raila alisema kuwa mahakama ya ICC haikufanya haki kwa kutomfunga yeyote katika kesi iliyowahusisha Wakenya mashuhuri.
So I'm saying that the accused persons, of course, must be, of course, celebrating. They are happy because they were not tried and therefore they were not found guilty. But I'm saying that to the international justice, it spells doom, because it basically means that anybody can be accused, and if you can find a way of interfering with witnesses, by intimidating witnesses, by killing witnesses, for example, then you get scot-free.
Yako ni kwenda kuharibu jina yetu huko nje na mambo ambaye haina. Wazungu wamefanya yao, wamejaribu miaka 6 kutufunga, wameshindwa, wamesema hakuna kesi. Tosheka na haya, tosheka na haya, na urudi tujenge Kenya yetu pamoja, sio kwenda kuchafua kila saa. We are tired.
The only doom that the ICC cases spell is the end of Raila's divisive and hateful politics and his far-fetched dream to lead the country.
Wakereketwa wa mrengo wa Jubilee sasa wamerejelea kauli yao ya awali ya kumhusisha Raila na utathmini wa kesi hiyo.
The local component of the ICC case against the six Kenyans is confirmed beyond reasonable doubt. The team leader is none other than Raila Amolo Odinga.
Ukiwa umetoka nchi yako unaenda kutembea nchi nyingine kusema wale ambao wanaongoza huko wangestahili kufungwa. Si ukuje hapo utuambie hapa Kenya kwetu.
Sasa mirengo ya Jubilee na CORD imeandaa mikutano ya hadhara Jumamosi hii huku ikitarajiwa kujawa na malumbano ya kisiasa baina yao. Kukamilika kwa kesi za ICC dhidi ya Wakenya waliokuwa wameshtakiwa sasa kunafungua milango ya mieleka baina ya mirengo ya CORD na Jubilee, huku miungano hii miwili ikitazamia kutumia suala hili kama kigezo cha uchaguzi wa mwaka wa 2017. Kennedy Mureithi, QTV.